Dampo lile ni matatizo sana, tena lina sumu. Sisi lile dampo baada ya kufika tu walituelekeza na sumu yake tumeshaiona. Mimi kiwa mmoja wapo nimeshaanza kuathirika na lile dampo. Na ugonjwa ambao wa kifua, mnakohoa, ambapo nimeenda hospitali nimecheki karibu mara ngapi, ananiambia bado kifua chako kiko safi, lakini tu kwamba mpaka leo hivi kwamba kifua changu mnakohoa hata usingizi siupati. Na maana kwamba usiku mnakesha nakohoa na kopo. Jambo la pili kwamba hiki kifua kinabana. Vile vile kwamba usingizi unanikuta mara kwa mara, nikiangalia macho yanakuwa mazito, kichwa kinaniuma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ile dampo ni sumu.
Sisi tunalalamika kwamba lile bwawa ni bwawa la asili na ni bwawa kubwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Sasa lile bwawa tukitegemea si katika shughuli mbalimbali kama bustani na kujiwezesha na kujikwamua, hasa wazazi wetu ambao mimi naamini hali zao ni za chini, maskini sana, wakilimalima mboga mboga pale dadidi na vitu vile ilikuwa inawasaidia lile. Sasa lile bwawa linafukiwa pale, limeshaanza kufukiwa kwa kutosa matakataka na kila kitu pale. Hivi hiki ndio kilio chetu ambacho sisi tulikuwa tunakuja ili tumwambie Mheshimiwa Waziri atusaidie.